Umevitaja ni vyako, si vya yule mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko tuliyoyasoma ya kwamba Mungu amekutia mafuta ukawatangazie walio wafungwa, ukawatangazie kuwa huru, ukaweze kufariji mioyo iliyovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nataka kuwaambia, siku yoyote unapoanza kuomba, manake sasa namaliza hii series leo. Unapoanza kuomba, kumbuka neno ambao wanawaambia. Kumbuka kujitakasa, kuomba maombi ya kujitakasa ukitaka uwe na breakthrough. Ndio Roho wa Bwana yuko juu yako. Haleluya. Roho wa Mungu ako pamoja nawe, na Roho wa Mungu atatembea na wewe, na Roho wa Mungu atakuwa nawe kila wakati. Lazima ukumbuke kitu kinaitwa kutubu. Omba maombi ya kutubu. Tubu kwa sababu juu umedanganya watu wangapi. Tubu kwa sababu juu umesengenya watu wangapi bila kujua. Ninaonanga kwengine unakuta mtu ametoka hapa mbele kuimba, lakini wakitoka nje ya ule mlango wamemaliza ibada, anaanza kutaja mwenzake hapo. Unasikia akisema leo ameimba, lakini na mimi nitajua kama wiki ijayo ataimba hivyo. Hao ni watu wanaenda mbingu moja. Kumaanisha mahali Yesu alipomwambia Petero, shetani rudi nyuma yangu, aliona kwa wanakwaya ikitokea kitu kama hiyo. Ama unakuta mtu mnafanya ushering pamoja, mnachukua sadaka pamoja, lakini sasa unakuta mwenzake akijua mfuko fulani ndio huo unachukua sadaka pale mbele, na ndio kunaingianga noti kubwa. Na hiyo yote ni timu ya ushering, wote ni maushers. Lakini sasa unakuta katika hao ushers kuna Yudasi katikati yao, akijua ule mfuko kama ni namba 5 ndio unaingianga noti kubwa, kuna yule usher special ataambiwa wewe ndio utachukua hapa. Kumbe wamedhamini pesa kuliko wokovu na utakatifu. Hakuna mbingu ya kudhamini pesa kuliko utakatifu, hakuna. So unakuta watu kama hao kila wakati ni mashambulizi. Kwa nini? Anafanya kazi ya Mungu lakini ako katika roho ya kugawanyika. Na ufalme uliogawanyika hauwezi kuwa stable. There is no stability. Lazima umoja wa wapendwa uzaliwe katika roho wa Mungu. Umoja wa wapendwa ukizaliwa katika roho na umoja katika roho ya Mungu, vitu vile vingine vyote tutakavyovifanya hakutakuwa na kung'ang'ana. Kutoa kwetu hatutang'ang'ana. Tukisema tufanye chochote hatutang'ang'ana, na hatutawahi tisha harambee, kwa sababu harambee haiko kwa Biblia. Tusimame na maandiko. Kuna wengine wanasemanga solonga uko hapa duniani lazima ufanye vile viko duniani. Ni sawa, lakini chenye kitatuingiza kwa dhambi hatutafanya. Yesu akasema Kaisari apewe kilicho chake na Mungu apewe kilicho chake. Kwa hivyo kama ni ushuru wa kulipa, lipa ushuru tuone maendeleo, na ushuru wa kanisani pia ulipwe tuone maendeleo ya kanisani. Ndio maana kuna kutoa tithe na ndio maana tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa unaingia katika vita, maombi ya vita, kuombea sima, hayo si maombi ya vita. Kuombea chai, hiyo si maombi ya vita. Nasema maombi ya kukomboa vitu ambavyo ni vyako vimekaliwa. Kuna vitu vingi vyako vimependuliwa, ni wakati wa kuvigeuza viangalie juu. Ulipewa mtungi wa mafuta ukiwa umejaa, kabla hujafika mikononi mwako ukapenduliwa, unaangalia chini, mafuta bado yanamwagika yanamwagika, mpaka siku utasimamisha huo mtungi katika ulimwengu wa roho. Ulipewa gari lakini bado iko parking, iko kwa showroom, mpaka maombi ya vita uingie katika maombi ya vita, roho ya kucheleweshwa iondoke katikati yako.
Mlipewa promotion kitambo, lakini zimecheleweshwa na adui. Hayo ndio maombi ya vita, na maombi hayo huwezi kufaulu kabla hujatubu. Otherwise utaomba na utapata mashambulizi makali sana, hata kama unafunga. Kufunga hakugarantii kwamba utapata mashambulizi. Kuomba hakuwezi kukugarantii kwamba utapata mashambulizi. Utafunga tena ufunge mpaka ukose maji, lakini bado utapata mashambulizi. Utaomba mpaka ukose kulala, lakini bado utapata mashambulizi. Kwa nini? Kuna mlango ulio wazi, kuna dirisha iliyo wazi, na hiyo dirisha ndio fanyanga hata watu wengine. Mtu analala usiku vizuri, ni mzima, hana hata nini wala nini, alikula sima yake akashiba vizuri, na hata akaota ndoto ameshiba vizuri, lakini asubuhi mtu hayuko, ashaenda zake. Unasikia itabidi afanyiwe postmortem. Wewe unafanyia postmortem mambo ya kiroho. Anasemekana huyu tu alikuwa na kitu inaitwa maybe cardiac arrest, inaitwa arrest ama attack ama heart attack. Wanasemanga hiyo tu, wakikosa ndio wanasemanga ni heart attack. Kumbe kuna kitu ambacho kesho yake angekiona kingeshangaza mji wote. Kumbe mtu huyu ni tajiri wa kulisha Mombasa yote, anakufa kabla hajatimiza ndoto yake ya maisha. Na kuna wengine wenu mmekanyangiwa maisha yenu, mmekanyangiwa ndoto zenu zisiweze kufaulu. Lazima unapotubu na kuomba mambo haya yapenduliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wenu watoto wenu wanafaa kufaulu kuwa mbali sana, lakini wamekanyangiwa. Mtoto anamaliza shule vizuri lakini hapati kazi. Mtoto anamaliza shule vizuri lakini akienda chuo, akikuja kutoka huko tayari yeye ni kijana lakini ashaolewa. Ni kijana na ameolewa. Si hiyo iko? Alafu anaambiwa vizuri, si lazima nikuvalishe pete, lakini sasa hakikisha utaanza kuvaa vipuli, angalau ukitokea kwa wazazi wajue kwamba wewe sasa ushaolewa. Hata wale wengine mnawaona wamevaa vipuli na amesonga nywele na ni mwanaume, ameshaolewa, lakini Bwana hajajitokeza. Lakini katika dunia ya rohoni ashaolewa kitambo. Mnangojea kutangaziwa harusi, mnakuja mnasikia haya, leo tunafungisha harusi ya swali fulani. Iko makanisa sasa hivi wanafungisha tu. Mwanamume huyo ambaye ameolewa na mwanaume mwenzake ambaye nywele amesonga, amevaa vipuli, hata si ajabu huko ndani zile zenye tunavaa hana boxer, amevaa kale kale kengine. Ni vile tu sasa hatuna mashini ya kuchunguza kabla hawajafungishwa harusi amevaa kaina gani, lakini anaweza kuwa amevaa gani kale kale tu, si ni bibi? Ana makosa gani na ni bibi wa mtu? Wewe ukivaa boxer, yeye amevaa kale kale. Mama atalia, alie, jamani, hii boma sasa hatutawahi pata mtoto, maana kijana ashaolewa na kijana mwenzake, mtoto atatoka wapi? Na kweli atatoka wapi? Yaani unageuza kalenda ya Mungu, unaenda na kalenda ya shetani. Wale wa wasichana nayo unakuta kwamba mmoja tayari ashakata nywele boxer, ametengeza size vizuri, na huyu mwingine amesonga vizuri, huyu ndio bibi, huyu mwingine wa boxer ndio mwanaume. Amevaa vizuri kabisa, kama ni matiti amefinya angalau yapotee potee, aonekane mwanaume, aonekane mwanamke mwanaume. Amefinya kifua mpaka hapa hivi, amekaa kama kuna ni kama kuna nini ile watermelon amefungwa hapa nyuma, maana kila kitu kimesukumwa kimerudi huko nyuma. Alafu anashoneshwa katrosa kazuri ka kiume, tembea hivi anasema is he and she Hata mara nyingine sasa mkienda zile vyoo kule.